Kwa mara nyingine tena leo tunakuletea au tunaendelea na somo letu la mahusiano. Leo tutajifunza jinsi ya kuongeza nguvu za kiume bila kutumia dawa. Ebane, ukubwa wa uume unategemea vitu kama kiwango cha mihemko, yani mihemko alionayo, muda wa hali ya hewa na ushiriki wao katika tendo la ndoa mara ngapi. Maana kuna watu hapa wanashiriki tendo la ndoa mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwezi. Umeona hii hali bana inapelekea endapo hutashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu kupelekea uume wako kuwa mdogo. Ndio tunajua kwamba wapo wanaume wachache sana ambao wamebarikiwa kuwa na uume mkubwa kwa asili, si ndio? Mwanamke yeye huwa na uke wenye urefu wa inchi 4, ingawa unaweza kuongezeka ukubwa kutegemea na namna anavyoandaliwa. Ndio bana, tunajua hapo rafiki zetu, jamaa zetu ambao wamebarikiwa uume na tunatamani sana kuwa na maumbile kama ya kwao. Bana, usijali, leo naenda kukudondoshea vitu ambavyo vitakusaidia au vitakufanya kuongeza uume wako bila kutumia dawa. Kwa kawaida wastani wa ukubwa wa uume uliosimama ni kati ya inchi 3.9 mpaka 5.8. Pia wapo wachache ambao kwa asili wana uume wa ukubwa wa inchi 7 hadi 8. Umeona bana, uume unachukuliwa kuwa ndogo ikiwa uko chini ya inchi 4 ukiwa umesimama bana. Hapo ili kujua kwamba hapa sasa nina uume mdogo, uume wako atakuwa uwe chini ya inchi 4. Endapo utakuwa na ukubwa wa inchi 4 na kuendelea, basi sio mdogo. Pia unaweza ukatumia tu hizi njia kukusaidia, si ndio? Zifuatazo ni njia ya kuongeza uume bila kutumia dawa. Uvutaji wa sigara, si ndio? Acha uvutaji wa sigara. Moshi na kemikali za sigara hujirundika kwenye mishipa ya damu, si ndio? Hivyo unafanya usambazaji wa damu kuwa mdogo zaidi. Kumbuka uume umeundwa kwa mishipa mitupu ya damu, hakuna mfupa kwenye uume. Hivyo basi uvutaji wa sigara unaweza pelekea kuathiri ukubwa wa uume wako. Bana, kwa wale ndugu zetu wanaojua wanavuta sigara, hii ni moja ya njia ambazo zitakusaidia kukuza uume wako. Natamika wewe umetembea hapa hapa waganga na waganga wamekupa mitishamba ambayo bado hujaona mafanikio. Dawa ni ndogo tu, ni kuacha uvutaji wa sigara. Hii inapelekea sana ile moshi au kemikali zinazotokana na sigara kupelekea maumbile yako kuwa madogo, si ndio? Njia nyingine hiyo hapa, fanya mazoezi ya viungo mara nyingi. Tunajua kuna watu hapa mazoezi kwao ni shida, si ndio? Pia mazoezi ni muhimu kwa sababu hutengeneza mishipa na kupunguza uzito. Kupunguza uzito. Sio kwamba ninasema leo hapa fanya mazoezi ya viungo, sio viungo mara nyingi sio ndio sababu ya kwenda gym. Kama unahitaji uume wenye afya au mrefu, unahitaji kujishughulisha zaidi na mazoezi ya viungo mara kwa mara. Ingawa kwa wiki mara 3 mara 4 sio mbaya. Hiyo itasaidia kusafisha mishipa yako ya damu na vile vile kuongeza maumbile yako. Bana, kitu cha tatu ni kuepuka vyakula vyenye mafuta mengi sana. Kula kwa wingi vyakula vyenye mafuta hupelekea kuongezeka kwa uzito na unene, na matokeo yake unaweza kupatwa na magonjwa ya moyo na kupunguza kwa ukubwa wa uume wako. Bana, tunajua kuna watu wale anapenda chips sana, anapenda baga, pizza. Punguza, sio uache, punguza kula vyakula vyenye mafuta mengi sana, kwani vinaweza kupelekea matatizo yako, kupelekea matatizo na vile kuwa na uume mdogo. Njia nyingine ni kuoga maji ya moto. Kwa wale ndugu zangu wanaoishi katika maeneo ya baridi sana. Napozungumzia baridi, nazungumzia baridi kweli. Hii baridi hupelekea kupunguza kwa ukubwa wa uume wako. Kwa hiyo kama unaishi sehemu za baridi sana, jitahidi uwe unaoga maji moto kila mara au kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa. Hiyo itasaidia kukua